Asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Najua kwamba mko siku njema na Mungu anatenda mema na Mungu anawalinda. Leo niko mahali hapa kwa ajili ya kufundisha, na Mungu leo anaenda kututenda mema, na Mungu leo Mungu atatubariki na kila mmoja, na sifa na utukufu inaweza rudia mwenyewe, kwa sababu mimi naweza sema mimi ni chombo tu, maana yote inafanyika mimi hata sijui, najikuta ulifanya kitu Mungu akapokea sifa, watu wa Mungu akapona, wengine wakainuliwa, na sifa na utukufu bado inarudia Mungu. Na siku ya leo ilikuwa ni kuna jambo ambayo nikapenda sana nisungumzie ama niongelee. I need to teach leo. Leo tuko mafundisho. Leo tutakuja kuhubiri, tuko mafundisho. Ili tujue ya kwamba ni jinsi gani tunaweza kaa kwa nyayo za Mungu. Ni jinsi gani hata ukisema unapotea njia, Mungu mwenyewe anakuja kukutafuta, sio mwanadamu anakuja akutafute. Ni Mungu anakuja kutafuta kwa njia ambayo unatembea si ya kwangu, na hii direction ambayo unaenda hiyo utapotea. Ni nini inaweza kafanya ama ni jambo gani unaweza ukafanya ndio ujue ya kwamba uko na Mungu? Yesu mimi nasemanga ya kwamba Mungu yuko, lakini wewe unakaje na huyu Mungu? Ni nia gani unaishi aje? Ama muonekano yako ni gani kwa Mungu? Ndio sisi watu wajue yenyewe kweli this man is the man of God. Huyu mtu kwa hakika anatembea na Mungu. Number one, naweza penda kuongea about huduma ile mtu ambaye anafanya katika dunia, katika ulimwengu wa kiroho. Na hiyo najua kwamba hii itakuja saidia watu wengi sana, itakuja ponya watu, nitasaidia watu na itaponya kanisa mingi. Bwana Yesu apewe sifa. Hii nataka ya kwamba iponye kanisa mingi na iponye mioyo za watu, na irudishe watu ambao waliopotea, iwarudishe kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Nikaketi nikauliza Mungu swali na baadaye nikakuja nikapata jibu. Nikauliza kwamba kuna watu wengi sana katika dunia hii wanajiita watumishi wa Mungu ambao wako na makanisa makubwa, wengine ndio hao wanakuja. Lakini je, Mungu alikupatia nafasi? Mungu alikuwezesha? Ama wewe tu vile uliamuka ukajua unajua kufanya hii na hii na hii, ukasema unaweza fungua huduma ili ukahudumia Mungu, lakini hujasikia sauti ya Mungu. Ni sauti ya Mungu ni kitu very very important sana. Wakati unakaa chini ukisikia sauti ya Mungu inakuongelesha, unaweza enda hiyo direction. Lakini watu wengi hawajaisikia sauti. Sauti is very very powerful. Wakati unakaa chini unasikia sauti ya Bwana, unajua kwamba you have calling. Lakini je, hiyo mimi sijaona hiyo ikifanyika. Juu watu wengi waliokaa chini wakangojea Mungu, najua ya kwamba kuna njia ambazo zilifunguka katika maisha yao. Mungu alikuja akaingia katika maisha yao na Mungu akaonekana katika maisha yao. Juu wakati unasema unakaa chini unangoja sauti ya Bwana, na sauti ya Bwana ikiongea, unajua kwamba it's time to go for this direction. Bwana Yesu apewe sifa. Nikajiuliza ya kwamba wewe ambaye unasema ya kwamba unafanyia Mungu kazi, yes, tujakataa, tunasema shamba ya Mungu ni kubwa, wakulima ndio wachache. Wewe uko hapo unafanyia Mungu kazi, aidha wewe mtumishi wa Mungu, mambo ikaenda vibaya kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo ikaenda vibaya kwako, na wewe Mungu hakukuita, wewe mwenyewe ndio ulijiita kwa sababu ya tamaa zako. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo ikaenda vibaya kwako, ama maisha yako sasa mamani, maisha yako ikafika mahali ikaharibika, ama kuna kitu ilifanyika ukarudi nyuma. Do you blame God? Utauliza Mungu maswali? No, utauliza Mungu maswali. Number one, wewe utakaa chini na ujiangalie, ujiulize ya kwamba ni wapi nilikosea, ni njia gani sikuchukua njia ambayo inastahili, ni wapi nilikosea. Juu nikachunguza nikasema kwamba kuna mtumishi wa Mungu ako mahali, yeye alikuwa anahudumia, anahudumu, naweza sema alikuwa anahudumu, tuseme akaumia. Bwana apewe sifa.
Nataka tuangalie mahali imani inafanya kazi na mahali imani haiwezi kafanya kazi. Nikakuja nikakuta, je, huyu ndiye anajiita mtumishi wa Mungu lakini anahudumia Mungu, lakini huyu mtu akapata mashida ama akapata matatizo ya familia. Na wakati wote wale Mungu anajalia neema, wakati mnasimamanga kwa madhabahu, kuna mambo ambayo tunatamka, kuna mambo ambayo tunasema iende fanyika, na hayo maneno inaenda inafanyika kwa maisha ya wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unafika pale tunasema ya kwamba Mungu akujalie mema na Mungu akubariki na Mungu aponye nyumba yako. Wanadamu saa zingine wanatakanga kushuhudia, huyu pasta anatuombea kibali kwa Mungu, mbona huyu Mungu wake asimuponye? Nasikia wanadamu washaanza kuuliza maswali, juu wewe ulijituma hukungoja sauti ya Bwana, mbona huyu Mungu asimuponye? Tuseme wewe unavunjika mguu, kila time ukienda mbele za Mungu unaenda ukichechemea, ukichechemea, unaenda kwa madhabahu, unaenda kuhubiri Injili. Watu wanauliza kwamba wewe unasema mimi nipone, si Mungu wako akuponye kwanza? Inakuwa na question mark. Ndio Yesu anakuambia kwamba tunaenda kuangalia vile imani inafanya kazi, lakini wewe ambaye hukukata tamaa, ukakaa katika nyayo za Mungu, Bwana Yesu apewe sifa, ukakaa katika utakatifu wa Mungu, ukangojea sauti ya Bwana ikakuja ikakuongelesha, ukajua na bas, it's time to go to work to Jesus. Bwana apewe sifa. Ni wakati wa kwamba imefika niende kufanyia Mungu kazi. Wewe ambao uko na biashara zako, unafanya kazi yako, unafanya kila kitu yako, mimi nataka nikwambie leo, Mungu anakuja akukuta hapo kazini. Ujue kwamba wakati Mungu anakuja kwa maisha yako, Mungu atakuja bure. Unajua kwamba Mungu alikukuja na mbali, alikuta unafanya kazi, alikuta unafanya mambo zako, alikuta maisha yako ikiendelea. Lakini je, Mungu anataka kukuja kwako? Mungu atumani, Mungu mwenyewe anajileta, anasema ya kwamba nilikupea kazi, I need to do, nilikupea, nikakuonyesha njia, nataka nikuonyeshe njia itatembea aje katika utakatifu wa Bwana, katika nguvu ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio nikakwambia kwamba huduma iko na changamoto. Ni vizuri sana ungojee sauti ya Bwana iongee juu ya maisha yako, na vile sauti ya Bwana itaongea juu ya maisha yako, ni hivi ndio Mungu atakujalia neema ya kutembea katika huduma. Maana nasema ya kwamba Mungu akishaandaa njia, hakuna ule atakataa, kwa maana ashafungua njia. Wewe kazi yako ni kupita, wewe kazi yako ni kutembea katika utakatifu wa Bwana, katika neema ya Bwana, katika nguvu ya Bwana, kwa maana yeye ashatengeneza njia. Bwana apewe sifa. Najua ya kwamba leo kuna watu Mungu anaenda kuwakuta kazini, na ile kazi ambayo wanafanya Mungu anaenda kuwabadilishia maisha yao. Huyo ndo Mungu ya kwamba nakuambia leo ni Mungu anafaa ajilete, abadilishe maisha yako. My brother, my sister, usijitume, ngoja sauti ya Bwana iongee juu ya maisha yako. Hiyo kitabu iko Zaburi 29 verse 4 inasema ya kwamba sauti ya Bwana ikiongea maisha yako itafunguliwa, minyororo zitakatika, na kuna kile kitakuja kinyume yako, kwa sababu wewe ulingojea sauti. Bwana Yesu apewe sifa. Sauti is very important. Sauti ya Mungu ni kitu ya muhimu. Sauti ya Mungu ni maisha yako. Sauti ya Mungu ni neema. Si watu wanaweza sikia sauti ya Bwana, lakini Mungu akakujalia usikie sauti, najua kwamba maisha yako itakuwa sawa na kuna kile itakusumbua, utume itanyooka, kwa sababu wewe ukujituma, ulingojea sauti ya Bwana. Wakati sauti inaingia, wewe unajua bas, this is the time to go to work to Jesus. Ni wakati inafika wa kwenda kufanyia Mungu kazi. Si tunatembea kidogo unasema oh, I need to go to preach. No.
Hiyo haina shida. Ni wengi hata wanafunzi walikuta kuhubiri Injili, wakuzuia kuhubiri Injili. Je, unatumwa na nani? Ndio Yesu anakuambia kwamba utume iko na changamoto. Ukingojea sauti, njia yako itafunguka, milango zako zitafunguka. Kutakuwa na shida yoyote, kutakuwa na chochote, na kutakuwa na upinganizi katika huduma ile Mungu atakupea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Yesu anakuambia leo, wewe uko pale nyumbani, ngojea sauti ya Bwana. Ndio Yesu nikapiga research, nikajua kwamba kuna watu wengi wanahubiri Injili, lakini Injili haijawapeleka mahali, Injili haijabadilisha maisha yao. Mimi nataka nikwambie leo, the more unahubiri Injili ya Bwana, utakuwa jinsi ulivyo, maana Bwana atakubadilishia makao, maana Bwana atakubadilishia njia, maana Bwana atakubadilishia maisha. Bwana pewa sifa. Injili ya Bwana inatosha. Injili ya Bwana iko na nguvu. Injili ya Bwana inabeba ujasiri. Injili ya Bwana iko na ufunuo. Injili ya Bwana inafanya maisha yako inafunguka, inafanya nyota yako inang'aa, inafanya wewe unakuwa si mtu wa kawaida tena, maana unacheza, unabeba ujasiri ya Bwana. Nguvu ya Bwana iko ndani yako. Na mimi nakwambia leo, ngojea tu sauti ya Bwana, nikungojea sauti, maisha yako itakuwa jinsi ilivyo, maana aliyo ndani yako ni mkubwa kuliko yote, ni mkubwa kuliko yoyote, ni mkubwa kuliko vyoo za dunia, ni mkubwa kuliko magari ambayo unaona watu wanatembea nazo, ni mkubwa kuliko hizo manyumba ambao watu wanaringa nazo. Ule uliobeba aliyo ndani yako ni nani? Tambua kwanza, aliingia maisha yako, akaingia akapata nafasi katika moyo wako. Na huyu ndio nataka nikwambie leo na kufundisha about yeye, na yeye ukipokea leo, my friend, utakuwa mtu wa kawaida tena. Maisha yako ni kung'aa tu, ni kwenda, ni kwenda, ni kwenda, ni kwenda. Biashara zina shine kwa sababu aliye ndani yako ni mkubwa kuliko chochote hapa duniani. Ili upokee huyu Mungu, ili upokee nafasi ya Bwana, ili upokee neema ya Jehova, ili maisha yako ikabadilike. Wewe ambao unajituma katika huduma, come back again. Kama ni huduma, mimi naweza kuambia ifunge, ngojea sauti. Because ukingojea sauti ya Bwana, huduma sasa unaona huduma ni changamoto. Mpaka ukafika mahali ukasema, hii huduma mimi, I'm tired now. I'm tired. I'm tired. Choka kabisa, funga ya mlango. Come back. Wait the voice of Jesus. You see kile hujaifanya. Na siku ya leo mafundisho yangu ni hiyo. Lakini katika mafundisho ukiangalia Petro and Simeoni wakati walikuwa wanafanya kazi yao, Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema Petro na Simeoni na Yohana walikuwa wanafanya kazi yao, lakini katika hiyo kazi Mungu aliwakuta. Ndio Yesu anakuambia tangu mwanzo, ngojea sauti, sauti tu. Usikate tamaa. Wakati unakamata sauti ya Bwana, hata ukipotea, Mungu mwenyewe atakutafuta. Maana anajua majina yako, anajua kule unaishi, anajua kule unakaa. Atakuja na atakukuta na kurudishe kule ambako nafaa. Biblia inasema leo ya kwamba hao watu Petro na Simeoni na Yohana, hao watu walikuwa wanavua samaki. Bwana Yesu apewe sifa. Walikuwa wanavua samaki. Mungu aliwakuta kazini kwao. Najua kwamba wafanya biashara wenzangu wako pale. Najua kama wakati unafanya biashara unaona kwamba haina matumaini, unaona kwamba haina mafaa, unaona kwamba haiwezekani. Nataka nikuambie leo inawezekana. Alipo Roho yote yanawezekana. Wakati ya watu walifanya kazi, Biblia inasema leo walifanya kazi usiku kucha wakufanikiwa. Ambao kwa kazini na hujafanikiwa, usikate tamaa. Hapa siongelee huduma, naongelea kazi yako binafsi. Wewe ambao uko na biashara, I'm talking about you. Siongelee mtu ambaye ako na huduma. Wakati uko na kazi yako unafanya, ishike, ikamate, yuko na ujasiri ya kufanya hiyo kazi, maana kuna siku Mungu atakuja kwa hiyo kazi, utaona mabadiliko, utaona kuna njia ingine, utaona kuna kibali katika hiyo kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati ulifanya kazi usiku kucha, Biblia inasema leo wakufanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakufanikiwa na wakavunjika mioyo. Oh, Bwana, tunafanya kazi usiku kucha, tujapata.